Mtume. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kama watakupuuza isiwe shida, wewe waambie ananitosha Allah kuwa ni shahidi wangu, na nimekuja kuwahubiria kuwa hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye. Mimi yeye ndo ninamtegemea, na yeye ndiye mola wa arshi tukufu. Sura hii ya 10 munasaba wake na sura ya 9, kama sura ya 9 imemalizia hivyo, sura ya 10 ikaanza na sababu za watu kupuuza ujumbe wa mitume. Sababu ni dharau tu au kujikweza. Akasema katika aya ya kwanza ya sura hii, akana linasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum, hivi inakuwa ni kioja kwa watu sisi kutuma ujumbe wetu kwa mtu mwenzao kama wao. Aya ya pili, tumemtuma mtu kama wao, tukampa ujumbe wetu, tukamwambia anaandhiri nasa, tunakutuma uwaonye watu, wabashiri alladhina amanu, na wape bishara watakao kuamini, anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, kwa sababu ya imani itakayoambatana na matendo watakuwa wametanguliza ukweli, haki mbele ya Mola wao, na bila shaka haki ndiyo itakayowaweka pazuri mbele ya Mola wao. Lakini ujumbe huo huyo aliyepewa akaufikisha, na watu hawakumkubalia wakampinga. Qala alkafiruna, walisema makafiri, inna hadha la sahirun mubin, wallahi huyo ni mchawi wa wazi. Kwa muhtasari, yaliyomo ndani ya sura ya 10 yako kama ifuatavyo. Suratu Yunus min asuwari al-makkiyya. Suratu Yunus ni katika sura zilizoteremshwa Maka, allati tu'ni bi usuli al-aqidati al-islamiyya. Sura za Maka zilikuwa zinamaanisha kuelezea aqida ya Uislamu, nini Waislamu wanaitakidi. Al-imanu billahi ta'ala, kwanza Uislamu unawataka Waislamu wawe na imani kwa Allah. Wal-imanu bilkutubi, na waamini vitabu ambavyo Allah kateremsha. Warusuli, na wawaamini mitume ambao Allah amewatuma. Walba'thi waljazai, na waamini kuwa kuna siku ya malipo ambayo watu watafufuliwa wote na walipwe walichokifanya. Wa hiya tamyizun bitabi'i tawjihi ila al-imani birrisalati as-samawiyya. Sura hii, Suratu Yunus, inajipambanua na sura nyingine kwamba hii imezungumza sana suala la kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na suala la kuwaamini mitume waliotumwa na Allah wakapewa ujumbe kutoka mbinguni. Wa biwajhin akhassi, na kwa wajhi special, ila al-Qur'ani al-Karim, wanatakiwa watu waiamini Qur'ani tukufu, ndio kitabu cha mwisho kinachotawala zama hizi. Khatimatul kutubi almunazzalati, Qur'ani ndiyo kitabu cha mwisho kilichoteremshwa na Allah. Hatoteremsha tena kitabu kingine na hatomtuma tena mtume mwingine. Kwa hiyo mtume huyu ndiye mtume wa mwisho na kitabu chake alichopewa ndiyo kitabu cha mwisho. Walmu'jizatul khalida, na kitabu alichopewa mtume huyu ni muujiza wa kudumu mpaka kitakuja kiyama. Huu ni muujiza unaoendelea.
Ala mada al-usuri wad-duhuri, hata kama bado time itakuwepo ya kuendelea maisha kwenye ulimwengu huu, zama zitarefuka, Allah haleti tena mtume mwingine wala hatotuma kitabu kingine. Kitabu hichi kitaendelea kutawalia mazingira haya mpaka kitakapokuja kiyama, na kazi ya mtume huyu itaendelea kufanya kazi mpaka kitakapokuja kiyama. Tahaddathat suratul karimatu fil bada'i, sura hii mwanzo wake imeanza kusimulia ani risalati warasuli, imesimulia utume na mtume mwenyewe. Wabayanat, na sura hii imebainisha anna hadhihi sunnatullahi fil awwalina wal akhirin, huu ndio utaratibu wa Allah wa kuteua mmoja katika binadamu akampa ujumbe kwa wenziwe. Huu ni utaratibu wa Allah tangu watu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Huyo wa mwanzo aliyeumbwa alikuwa ni mjumbe, ni kiongozi, anaendesha watu wake kwa wahi, mpaka huyu Muhammad ambaye ndiyo wa mwisho. Hajaacha katika ulimwengu huu Allah watu ambao hajawafikishia ujumbe wake. Kwa hiyo kuletwa mitume na wakapewa vitabu vya mwongozo ndio utaratibu wa Allah. Wanaofuata utaratibu wake ndio huwa wamepatia, wanaoukataa utaratibu wake huhisabika mbele yake wamekosea. Wanaopatia atawatunza na wanaokosea atawaadhibu. Fama min ummatin illa ba'atha Allahu ilaiha rasula, hakuna umma wa watu ulioishi juu ya ardhi hii ila Allah aliuletea mtume. Fala da'iya lilmushrikina lilajabi, kwa hiyo hakuna kitu kinachowasukuma washirikina wastaajabu, kwa sababu hili jambo sio geni. Kabla ya Muhammad wameshakuja mitume wengi na wamepewa vitabu, wao wanashangaa nini? Hakuna kitu kinachosukuma washirikina waone ajabu, waseme haiwezekani. Min bi'thati khatamil mursalin, kwa kupewa utume huyu mtume wa mwisho, sio kituko, sio kioja, ni jambo la kawaida. Lakini wao watu wa Maka wameshangaa, na Allah akawashangaa vile vile. Anauliza, akana linasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum, hivyo watu ndo wanaona ajabu kumpa mwenzao mmoja ujumbe wetu, tukamwambia anandhiri nasa, waonye watu, wakienda ovyo kuna hatari huko mbele. Sasa hilo baya. Thumma, kesha baada ya hapo, talatha alayatu an bayani haqiqati aluluhiyya, aya zikaelezea katika kufafanua uhakika wa haki ya kuabudiwa, anayestahiki kuabudiwa, haki ya uungu wa yule ambaye ndiye aliyeumba na kudhamini maisha haya. Kwa hiyo kuna haki ya ibada, haqul uluhiyya au haqiqatul uluhiyya wal ubudiyya, na haki ya kuabudiwa, yupo anayestahiki kuabudiwa. Wa asasu silati baina alkhaliqi wal makhluqi, na ibada ndiyo msingi wa mahusiano baina ya walioumbwa na muumba wao. Walioumbwa wanatakiwa waishi kwa utaratibu aliyoutaka muumba wao, ndiyo Uislamu, na watakapofuata utaratibu huo huambiwa wameabudu. Wakifanya tofauti na alivyotaka muumba wao, wamemuasi, hawakutaka kumwabudu, na badala yake watakuwa wameabudia wengine wasiostahiki kuabudiwa. Waarafati nnasa, na sura hii imewajulisha watu waarafati nnasa birabbihimul haqi, aya za sura hii zimewajulisha watu mola wao wa kweli. Maana waola wako wengi duniani, miungu iko mingi duniani, watu wana miungu yao tofauti, lakini sura hii imewaelezea watu Mungu wa kweli anayestahiki kuabudiwa na watu. Alladhi yanbaghi an ya'buduhu, Mola ambaye watu wote wanapaswa wamwabudu. Wa an yuslimu wujuhahum ilayhi, na waelekeze nafsi zao, dhati zao kwake Mola huyo. Fahuwa wahduhu alkhaliqu raziqu, huyo Allah peke yake ndiye aliyeumba na ndiye aliyetoa au anayetoa riziki kwa viumbe wake. Almuhyi almumitu, yeye ndiye anayewaleta viumbe kwenye uhai na ndiye anayewaondoa kwenye uhai akawafisha. Ni yeye peke yake ndo mwenye kumiliki hilo. Almudabbiru alhakim, ndiye mpangaji wa mambo ya ulimwengu huu na hufanya mambo yake kwa hikma kubwa. Wa kullu ma siwahu fabatilun wa haba'un, yoyote asiyekuwa Allah akaitwa Mungu, huo unakuwa ni upuuzi na ni kitu batil, sio sahihi. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arshi yudabbiru al-amr ila akhir al-aya. Watanawalat suratu al-karima, na ikasimulia sura hii tukufu mawqif al-mushrikina min ar-risalati wal-Qur'ani, msimamo wa washirikina upande wa utume na Qur'ani. Washirikina walielewaje Qur'ani na walimuelewaje mtume aliyepewa Qur'ani? Wadhakarat, na sura hii ikataja anna hadha alqur'ana huwa almu'jizatu alkhalida, hii Qur'ani yenyewe ni muujiza wa kudumu, muujiza endelevu. Adallati ala sidqi nabii al-ummi, Qur'ani yote inaonyesha dalili ya ukweli wa mtume asiyejua kusoma na kuandika. Wa annahu yahmilu burhanahu fi tafarrudihi almu'jiza, fi tafarrudihi almu'jiz. Qur'ani inabeba dalili na hoja zote ambazo hazipatikani nje ya Qur'ani, zinazoonyesha Qur'ani ni muujiza. Haithu, kwa namna ambayo tahaddahum an ya'tu bi suratin mithlihi, imewachallenge watu wataalamu wa kila zama, binadamu na majini, kama wanaona hii Qur'ani ni maneno ya Muhammadi ambaye hajui kusoma na kuandika, basi wao wasomi wanaweza wakaleta kilicho bora kuliko walicholeta asiyejua kusoma na kuandika. Kwa hiyo Qur'ani ikawaambia, kama mnapinga hii Qur'ani si maneno ya Mola wa Muhammadi, kazua mwenyewe, na nyinyi mna uwezo zaidi wa kuzua kama alivyozua yeye. Leteni angalau sura moja tu ifanane na Qur'ani. Qur'ani imewachallenge hivyo. Faajizu, walishindwa kufanya hivyo, hawakuweza kuleta Qur'ani au maneno yanayofanana na Qur'ani. Ma annahum asatin alfasiha, pamoja na kwamba wao ni wataalamu na mabingwa wa lugha na ni mafasaha wa kuongea, lakini walishindwa kuleta kitu kikakompete na Qur'an. Wa umaraul bayani, halafu wao ni viongozi wa ufasaha bayani, lakini walishindwa kuleta kitu kama Qur'an. Am yaquluna iftarahu, Suratu Yunus inasema, au hawa washirikina wanampinga Muhammad kwa sababu wanasema hii Qur'ani ni uzushi wake, ni utunzi wake, katunga. Qul, waambie kama hii Qur'ani mimi nimetunga, fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi, na nyinyi leteni sura 10 mfano wa Qur'ani, muftarayatin, ambazo mtazibuni wenyewe, msikopie hii, bunini wenyewe, iwe ni kazi yenu, ubunifu wenu, mulete sura 10 ziwe kama Qur'an. Wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin, na wachilia mbali nyinyi watu peke yenu, Waiteni na wataalamu wengine, viumbe wenzenu mtakaoweza kuwaita, mushirikiane, mlete kitu kama Qur'an, kama ni wa kweli kwenye dai lenu la kuwa Muhammad katunga mwenyewe maneno haya. Hiyo ni Suratu Hud aya ya 13. Wameambiwa walete sura 10. Lakini kwenye sura hii Yunus wameambiwa walete sura moja tu, 10 nyingi zimewashinda. Hawakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Qur'ani ni muujiza na utabaki kuwa ni muujiza mpaka siku ya Kiyama. Wantakalat suratu, halafu sura ikaelekea kwenye maudhui mengine, litaarifi nasi, kwa kuwajulisha watu, bisifati lilahi alhaqi, sifa za Mola wa kweli anayestahiki kuabudiwa na viumbe wake, bidhikri athari qudratihi wa rahmatihi, sifa za Mola huyo zimetajwa kwa kutaja uwezo alionao Allah na ambao unaonekana kwenye aliyoyafanya, wa rahmatihi, na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, adallati, zinazoashiria ala tadbiri alhakim, kwamba anayoyafanya Allah huwa yamepangika vizuri, anavyofanya Allah hawezi mwingine yeyote kufanya kama yeye. Wama fi hadha alkauni almanzur, pia wanajifunza wenye akili kwa kupitia vilivyomo kwenye ulimwengu huu uliopangika vizuri, min athari alqudrati albahira, katika athari za uwezo unaostaajabisha, uwezo mkubwa wa kazi alizozifanya Allah subhanahu wa ta'ala, allati, kazi ambazo hiya awdahul barahin, ni dalili za wazi zaidi. Ukiangalia vilivyoumbwa, wallahi unauona uwezo wa muumbaji kupitia vilivyoumbwa. Hata ukijiangalia mwenyewe binadamu, ukakaa na ukarecall historia yako, ulianzaanzaje mpaka ukawa hivyo ulivyo sasa hivi, na hapo kuanzia ulivyoanza mpaka ulivyo bado unahudumiwa. Sasa ujue anayeyasimamia hayo maisha yako anastahiki kuabudiwa na wewe kuliko mwingine yoyote. Mazingatio tu yanamsaidia mtu kupata kusoma dalili na hoja za Allah, akamfahamu kiumbe, akamfahamu muumba wake, ala azamatillahi wa jalalihi wa sultani. Ukizingatia vilivyoumbwa unaweza ukapata maarifa ya kujua ukubwa wa muumbaji, utukufu wake na nguvu zake za kiutawala alizonazo. Kwa mfano akasema katika sura hii, qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi, Muhammad, waulize hawa watu wenye kibri, hivi nyinyi ni nani anayewapa riziki kutoka juu na chini? Amman yamliku sam'a wal absara, au nani anayemiliki kusikia kwenu na kuona kwenu? Kule kuwa wewe ni kiumbe unayesikia au unayeona, moyo unapiga, pumzi unavuta, ukaingiza ukatoa, ukajiona uko sawa, una afya nzuri. Nani ana maintain vitu hivi? Waulize. Halafu wanakwenda kuabudia sanamu ambalo wanamjua mchongaji wake au wanajua tarehe lililonunuliwa. Kitu kinaenda kununuliwa, mnawekewa, mnaambiwa huyu ndo Mungu wenu. Sasa huyu anastahiki sanamu kuwa Mungu au yuko anastahiki kuwa Mungu kupitia yale aliyowafanyia? Ila akhiri alayati, mpaka mwisho wa hizo aya zinazoonyesha hoja na dalili za kuwathibitishia watu uwezo wa Allah na haki yake ya kustahiki kuabudiwa na viumbe wake. Wa hadhihi hiya alqadiyatu alkubra, hii ni kadhia kubwa, allati yaduru mihwaru surati alaiha, kadhia ambayo kiini au mada kuu ya sura hii inaenda hapo kuonyesha uwezo wa Allah. Wa hiya maudhuu al-imani biwahdaniyati llahi, na kitu kikubwa na muhimu ni maudhui ya watu kuamini kuwa Mungu ni mmoja, sio wawili wala si wengi, ni mmoja pekee, ndiye aliyeumiliki ulimwengu na vilivyomo, na ndiye anayeuendesha na kuusimamia.
Kwa hiyo mada kuu na maudhui muhimu ni watu kufahamu katika ulimwengu huu Mola anayestahiki kuabudiwa ni mmoja tu, Jalla wa Ala, mwenye utukufu na cheo cha juu. Waqad aradat suratu laha bishata al-adillati, sura hii imeonyesha dalili nyingi tofauti tofauti, as-sam'iyati wal aqliya. Kuna dalili za kusimuliwa ukasikia kwa masikio yako, na kuna dalili ambazo akili yako ikizingatia inaziona, zimeelezewa kwenye sura hii. Watahadathat suratu, na pia imesimulia sura hii an qasasi baadhi al-anbiya, baadhi ya visa au historia za mitume miongoni mwa mitume ambao Allah aliwatuma kwa watu, kwamba Muhammad sio wa kwanza, sio peke yake, msimuone kioja. Allah alishatuma kabla yake mitume wengi. Kwa hiyo wametajwa baadhi ya mitume na historia zao fupi katika sura hii. Fadhakarat qissatu Nuhin ma'a qaumihi, imeanza kutaja kisa cha mtume Nuhu na yaliyojiri baina yake na watu wake. Wa qissatu Musa ma'a Firaun aljabbari, kikafuata kisa cha mtume Musa na yaliyojiri baina yake na Firauni ambaye alikuwa ni mtu mbabe sana kwenye dunia hii. Wa dhakarat qissata bani Nabii Allahi Yunus, na pia sura hii imetaja kisa cha nabii wa Allah Yunus alayhi salam, ambaye yeye ndiye kwa jina lake imeitwa sura hii. Alladhi, huyu nabii Yunus ndiye ambaye sumiyat suratu bismihi, sura hii imeitwa kwa jina lake, suratu Yunus Ibn Matta. Wa kullu hadhihi alqasas, na visa vyote vilivyosimuliwa humu, libayani sunnatillahi alkauniya, vinatufunza, vinatufafanulia, vinatubainishia utaratibu wa Allah, dasturi ya Allah ya kiulimwengu, fi ihlaki dhalimin, kwamba watu wanapofurutu ada, wanapopindukia kiwango katika dhulma, Allah huchukua hatua, hufanya maamuzi magumu, akawaangamiza. Wa nusratil mu'minin, na akawanusuru wale waliozidiwa nguvu ambao ni waumini. Ni utaratibu endelevu wa muda mrefu. Wa khutimat suratul karima, na hatimaye imemaliziwa sura hii tukufu mwisho wake biamri rasuli sallallahu alayhi wasallama, kwa kumwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bilistimsaki bishariati llahi, ameamrishwa ashikamane na sharia ya Allah, asitetereshwe na maadui, asiyumbe, afanye jukumu lake alilotumwa vizuri, awe na utulivu na amani ya moyo. Wasabri ala ma yalqa min aladha fi sabilillah, na sura hii imemwagiza mtume wetu awe na uvumilivu juu ya yale maudhi anayoyapata katika kuisimamia dini ya Allah. Pamoja na kwamba ni mtume wa Mungu, lakini kazi aliyopewa haitakuwa rahisi. Kahusiwa awe na subira, awe na tolerance ambayo watu hata kwenye dunia yao inawashinda. Yeye mtume kaambiwa awe na subira. Kaambiwa mwisho wake mtume, wattabi ma yuha ilaika min rabbika wattabi ma yuha ilaik wasbir hatta yahkuma Allahu wa huwa khairul hakimin. Fata yale uliyoagizwa na yafanyie kazi na uyasimamie vizuri, ila uwe na uvumilivu kwenye yatakayokukuta mpaka Allah atakapofanya maamuzi yake baadaye, na Allah ni mbora wa kuhukumu. Umepewa kazi, ina changamoto, utasumbuka kidogo, lakini vumilia mpaka Allah atakapofanya maamuzi yake baadaye. Wa huwa khairul hakimin, na Allah ni mbora wa mahakimu. Sumiyat suratu Yunus, sura hii imeitwa suratu Yunus lidhikri qissatihi fiha, kwa sababu ndani ya sura hii kimetajwa kisa chake Yunus. Wama tadhammanatu min al'izati wal ibari, na yale ambayo yanapatikana kwenye hicho kisa katika mawaidha na mazingatio makubwa. Birafi al-adhabi an qaumihi, Yunus ni mtume pekee katika mitume wote aliyowatuma Allah. Yunus ni mtume pekee ambaye watu wake nao walishahukumiwa waangamizwe, lakini Allah akaiondosha, akaiakhirisha adhabu yake kwao, akawapa fursa ya kuendelea kuishi. Kila mmoja akawa anakufa natural death kwa ahadi yake kufika. Hina amanu baada an kada yahillu bihimul bala'u wal adhab, sababu ya kuakhirishwa adhabu ya Allah, walijidiriki mapema, wakaamini, wakatubu kabla ya adhabu ya Allah kushushwa. Hao wanyuma wote waliotajwa wameangamizwa walikuwa wanatubu na wanaomba radhi wakati adhabu ishashuka. Wakati huu hasikilizwi mtu. Hawa wao walipoona ishara tu walikusanyana wenye hikma kati yao, wakafanya juhudi fulani, wakamuomba Allah msamaha. Allah akaiondoa adhabu yake, na badala yake huyo mtume wao naye alifanya maamuzi bila ya kupewa maelekezo, akapewa adabu kidogo, halafu wakarudishwa kwa watu wake, watu wake wakawa washaamini, wakaendelea kuishi vizuri. Kwa hiyo ni mtume pekee aliyopata ofa hiyo. Watu wake waliokwisha hukumiwa waangamizwe, ikaondoshwa kwao adhabu, na yeye akarudi na akaendelea kuishi nao, akawalingania wakiwa na discipline kamili, hawakumkorofisha tena. Wa hadha min alkhasa'is allati khassa Allahu biha qauma Yunus, hizi ni katika dondoo mahsusi ambazo Allah ametutaka tuelewe zilipatikana kwa watu wa Yunus peke yake. Lisidqi taubatihim wa imanihim, kwa sababu walipotubu walitubu toba ya kweli na wakamwamini Allah kwenye yale ambayo aliwataka wamwamini. Akaakhirisha adhabu yake kwao, akawabadilishia maisha yao na wakaendelea kuishi kama kawaida. Kwa ufupi au kwa muhtasari, sura ya Yunus inajumuisha maudhui hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura yetu kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alif Lam Ra. Hizi ni hurufu almuqataa ambazo mara nyingi tukizipita huwa tunatoa taarifu yake. Kwa herufi hizi Allah huwa anatoa tu challenge kwa watu, kuwaambia Qur'ani yangu nimeileta kwa herufi hizi hizi mnazotumia nyinyi kwenye lugha yenu. Munaandikia barua, munafanyia miamala, munawasiliana kwayo, munaongea, munashindana kwa fani, munalielewa lugha yenu. Nimetumia lugha hiyo hiyo yenu, herufi hizi hizi za hijai, lakini nilichokielezea mimi nyinyi hamuwezi kuleta mfano wake. Ndo maana yake. Tilka ayatul kitabil hakim, hizi ni aya za kitabu kilichopangika vizuri, Qur'ani. Tilka ayatul kitabil hakim, hizi ni aya za kitabu kilichopangika vizuri, kiko sawa. Alif Lam Ra, anasema shekhe, isharatun ila anna hadha alkalami, zikitumika herufi hizo huwa zinaashiria kwamba maneno haya albalighi almu'jizi, ambayo ni yenye balagha ya hali ya juu na ni miujiza kwa watu wengine. Maneno haya Mukawwanun min jinsi al-ahrufi allati tukawwinuna au yutakawwanu minha kalamakum, maneno yangu ya kitabu hiki cha miujiza cha Qur'ani yamejengeka kwa herufi hizo za alfabeti ya lugha yenu ya Kiarabu, ambayo na nyinyi maneno yenu munaandika kwa herufi hizi hizi, na mie nimezitumia hizi hizi nikaleta ujumbe wangu kwenu. Famin hadhihi alhurufi wa amthaliha, basi kutokana na herufi hizi na mfano wake, tataalafu ayatul kitabi alhakim, ndo kinatungika au kinajengeka, zinatengenezeka aya za kitabu changu hichi kilichopangwa kwa hikma. Harufu zenu hizo hizo ninazitumia kuleta ujumbe wangu kwenu, harufu ambazo na nyinyi mnazitumia, lakini hamuwezi kuleta kama nilicholeta mimi. Wahiya fi mutanawili aidikum, hizi herufi za lugha yenu, yani mnazisarifu kwa mikono yenu, munaandika, mnashindana kwa mashairi, mnaandikiana barua, mnafanya mikataba, mnafanyaje kwa lugha hii kwa kutumia herufi hizo hizo, lakini na mimi ninazitumia kwa namna ambayo nyinyi mtashindwa kufanya kama nilivyofanya mimi. Thumma yujizuna anil itiyani bimithli ayatin wahidatin minhu, watu wenye lugha yao harufi wanazielewa, lakini hawawezi kuleta mfano wa aya ambazo Allah amezileta. Hata aya moja ifanane na Qur'ani katika bayani, katika maani, katika nini, vile vionjo vyao vya lugha hawawezi kuiga kama ilivyokuja kwenye Qur'ani. Ndo maana yake. Sababu ya kushuka hii aya au hizi aya za mwanzo, Ibn Abbas amesema, qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, lamma ba'atha Allahu ta'ala Muhammadan, wakati Allah alipomtuma Muhammad awe mtume wake kwa umma huu wa mwisho, ankaratil kuffaru, makafiri walimkanusha, walisema huyu hawezi kuwa mtume wa Mungu. Waqalu, na wakasema makafiri, Allahu a'zamu min an yakuna rasuluhu bashara, Allah ni mtukufu sana, tunamfahamu ukubwa wake na utukufu wake. Haiwezekani kwa hadhi ya Allah mjumbe wake awe mwanadamu. Sasa walitaka labda aletwe malaika, tena mwanadamu mwenyewe awe mfano wa Muhammadi, fakiri, yatima, hahe hohe, hana mbele hana nyuma. Hivi Allah hakupata katika dunia hii wa kumpa ujumbe wake akampe yatima wa Abdul Muttalib? Haifanani. Hawezi Allah Muhammad akawa ndo chaguo lake akampe ujumbe wake. Allahu a'zamu, Allah ni mkubwa mno, min an yakuna rasuluhu bashara. Huwezi kufananisha ukubwa wa Allah mjumbe wake awe mtu. Ama wajada Allahu man yursiluhu, hivyo Allah hakumpata wa kumtuma akampa ujumbe wake ila yatimu Abi Talib, isipokuwa yatima wa Abu Talib. Mbona wako watu wenye hadhi zao, waliosoma, wenye ufahamu, hakupata wa kumtuma akamtuma huyu yatima wa Abu Talib? Ndio walivyosema watu wa Maka hivyo. Wamenukuliwa katika sura nyingine wakasema, laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim, kwa nini hii Qur'ani isiteremshwe kwa mheshimiwa bosi kubwa mmojawapo katika wakubwa wa miji yetu miwili mikubwa hii, kiongozi wa Maka na kiongozi wa Taif. Yani ni watu wenye personality, tunawakubali. Ujumbe kwa watu ungefika, tamko lao moja kwa watu sheria. Hivi Allah akamchague mtu huyu yatima asojulikanwa ndo akampe ujumbe wake? Haiwezekani huyu kuwa mtume wa Mungu. Kwa hiyo hili kwao ilikuwa ni ajabu, kioja. Fa anzala Allahu, ndo maana Allah akateremsha, akana linnasi ajaba. Hivi ndo imekuwa ajabu kwa watu, watu wanashangaa, wanastaajabu. An auhaina ila rajulin minhum, sisi kupeleka wahai wetu kwa mtu mmoja miongoni mwao, mwenzao, wanamuelewa wao, wanaona ajabu. Tuliowatuma kabla yake wote walikuwa ni watu wamezaliwa kwenye miji yao na wanafahamika nasabu zao. Sasa kwa huyu tu ndo iwe kioja. Akana linnasi ajaba, hivi ndo imekuwa ajabu kwa watu. An auhaina ila rajulin minhum, sisi kupeleka wahai wetu kwa mtu mmoja miongoni mwao, tukampa agizo letu alifanyie kazi. An andhiri nasa, tumemwambia waonye watu wanakosea, wanaenda vibaya. Wabashiri alladhina amanu, na uwabashirie watakaoamini. Watakaokufuru wanakwenda kubaya, lakini wabashirie watakaoamini, watakaokubali. Anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, kukubali kwao na kufanya itakiwavyo, watakuwa wametanguliza jambo la ukweli la kheri lenye manufaa mbele ya Mola wao. Qala alkafiruna, makafiri wakasema, inna hadha la sahirun mubinun, huyu ni mchawi wa wazi, hataki hata tochi, hataki hata utafiti, huyu mchawi. Sasa uchawi huu umekuja kujaje? Na mtu anafikisha ujumbe tu. Akifanya muujiza atakuwa mchawi, akisema ujumbe aliotumwa atakuwa muongo. Alimradi wakampa majina mabaya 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 mabaya, kumchafua na kuwafanya watu wasimuamini. Kwa hiyo alif lam ra ni herufi za mkato na maana yake ndo hiyo. Tilka ayatul kitabil hakim, hizi ni aya za kitabu kilichojengeka vizuri. Hadhihi ayatul Qur'ani, hizi ni aya za Qur'ani. Almuhkamil mubin, Qur'ani iliyopangika vizuri na inaeleza mambo wazi wazi. Qur'ani mtu mjinga akielezwa anaielewa na msomi anaielewa vizuri zaidi. Na wasomi wanatofautiana, kila mwenye fani katika elimu zao za mazingira akiingia kwenye Qur'ani, akipita kwenye aya za fani yake anastafidi zaidi, anazidi kupata faida. Inaeleweka na kila rika na kila kiwango cha ufahamu na elimu ya mtu. Qur'ani inaeleweka, mubinu, iko wazi. Alladhi, Qur'ani ni kitabu ambacho la yudkhiluhu shakun, hakiingiliwi na shaka. Maelezo yake yanajitosheleza, huwezi ukapata gagaziko ukasema hapa na nina mashaka napo, iko wazi. Wala yatarihi kadhibun, wala haiingiliwi na uongo. Hamna chochote katika Qur'ani ambacho ni cha uongo, au mtu atapata shaka kwamba hii taarifa si sahihi, ni uongo. Hamna kwenye Qur'ani. Ukisoma unatakiwa uiamini 100%. Maelezo yake ni kweli na yako wazi. Wala tanaqudhin, wala haipingani kwamba aya hii inapingana na aya hii. Tatizo utakuwa hujaelewa. Kitabu chote chenye maelezo mengi hamna repetition ambayo inamchanganya msomaji au inatengeneza mazingira ya kwamba mbona kuna aya zinazopingana. Hamna, kiko wazi na kinaeleweka. Labda utakuwa wewe hujaelewa, tafuta anaelewa akueleweshe. Akana linnasi ajaba, hivi ndo imekuwa ajabu kwa watu. An auhaina ila rajulin minhum, sisi kupeleka wahai wetu kwa mtu mmoja miongoni mwao.
Watu wanashangaa sisi kumchagua mmoja miongoni mwao tukampa maagizo yetu. Akana ajaban li ahli Makka, hivi ndio imekuwa ajabu kwa watu wa Makka. Biihaina ila rajulin minhum, kwa kupeleka kwetu wahai kwa mtu mmoja miongoni mwao, mtu wao, huwa Muhammadun alayhi salam, huyu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walhamzatu lilinkari, hamza iliyo mwanzo wa maneno ni ya kukatalia, yani msishangae, msione ajabu Allah kuchagua mmoja kati yenu akampa ujumbe wake. Huu ni utaratibu endelevu, mbona anao zamani? Ajabu inakuwa hapa tu, mnashangaa Allah kumchagua mmoja kati yenu akampa maagizo yake. Maana yake la ajabun fi dhalika, hapana cha kustaajabisha chochote katika maamuzi hayo. Fahiya adatullahi fil umami salifa, hii ndo dasturi ya Allah tangu kwenye umma zilizopita huko nyuma, tangu ulipoanza ulimwengu wa wanadamu, Allah huwa anawachagulia mmoja wao kila zama, huyu ndo afikishe ujumbe wangu kwa wenziwe, sio jambo geni. Auha ila rusulihim, Allah hupeleka wahai wake kwa mitume wao, ndugu zao, liubalighuhum risalatallahi, ili hao mitume wawafikishie wenzao ujumbe wa Allah. Nini Allah anataka fanyeni, na nini Allah hataki wacheni. Kwa hiyo si ajabu kwa Muhammad peke yake, hili zoezi limeshafanyika kwa umma zote zilizopita miaka yote tangu kuanza maisha ya mwanadamu katika ardhi. Allah huchagua miongoni mwao baadhi yao akawapa jukumu hilo, na aliyechaguliwa na Allah jukumu analopewa anaambiwa ana andhiri nasa, waonye wenzio, waonye watu. Wakienda na mwendo walionao mbele wanaharibikiwa. Ana andhiri nasa, waonye watu, yani maana yake auhaina ilaihi, tumemwagiza huyo mtume wenu, bi an khawifil kufara adhaba nari, watahadharishe hawa ndugu zako wanaokufuru, wakimalizia hivyo mbele kuna adhabu ya moto, wajirekebishe ili wamalizie vizuri, waende salama. Lakini wakenda na mwendo wanaoenda nao, wakimalizia hivyo wanaenda pabaya, watahadharishe. Anaandhiri nasa, waonye watu. Wabashiri alladhina amanu, maana wanaoonywa ni waliokataa. Hapakuja maneno mengi, waonye watu wale wapingaji wanaofanya sivyo, wajirekebishe ili wamalizie vizuri, warudi salama. Wakikataa basi shauri yao, watakuta hayo waliotahadharishwa, wamejichumia wenyewe itakuwa. Lakini watakaokubali, wabashiri alladhina amanu, wabashirie watakaoamini, anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, wametanguliza kitu positive mbele ya Mola wao. Kuamini na kutenda kwa mujibu wa imani, wewe uko sawa, huna mushkeli, unakokwenda umejitengenezea mazingira mazuri mbele ya Mola wako. Anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, yani wa anbashiri almu'minina, wabashirie waumini. Andhiri nasa, indhari inakuwa ni negative sense, watu wabaya ndo waonye. Lakini bashiri linatumika kwenye positive sense, maana yake ni taarifa njema, glad tidings. Wabashirie taarifa njema muhimu adhimu, watakaoamini na wakapractice kile walichoamini. Bi anna lahum, kwamba hao walioamini na wakatenda, sabiqatan wa manzilatan rafi'atan, yani wana nafasi nzuri na daraja za juu tukufu, inda rabbihim, mbele ya Mola wao. Sabiqatan, yani hapa tuko kama kwenye musabaka, kama tulivyoambiwa, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Ili kupata mafanikio ya akhera Washindane katika kufanya vizuri, kila mtu ajitahidi afanye vizuri zaidi, kama mnavyoshindana kwenye masomo darasani, kila mmoja huwa anataka apate nafasi ya kwanza. Kwa hiyo na akhera vile vile shindaneni, sabiqu ila maghfirati min rabbikum, shindaneni kupata nafasi ya kusamehewa mbele ya Mola wenu. Wa jannatin, na shindaneni kutafuta nafasi ya peponi. Arduha ka ardi samai wal ardi, upana wa eneo la mtu mmoja ni kama baina ya mbingu na ardhi. Yani ni eneo kubwa analokwenda kupewa mtu mmoja tu, lakini hapa ufanye kitu ufanikiwe kufaulu huko. Kwa hiyo wabashirie waumini watakaoamini na kutenda, anna lahum qadama sidqin. Qadama maana yake hiyo nafasi, matokeo bora. Sabiqatan wa manzilatan rafia, watapata nafasi na daraja ya juu inda rabbihim, mbele ya Mola wao kwa mujibu wa juhudi yao. Lakini bima qaddamu min salihil a'mali, daraja zao na matokeo mazuri yatategemeana na kile ambacho hapa duniani walikitanguliza na katika ubora wa amali zao pale walipofanya. Inawezekana watu wawili wanafanya amali moja, lakini wakapata maksi tofauti. Mmoja akapata 5 katika 100, mwingine akapata 90 katika 100. Kwa hiyo waliojitahidi watakuta matokeo ya jitihada yao kwa mujibu wa uzuri wa kazi zao, watalipwa. Ukiharibu unajiharibia mwenyewe. Kama unataka nafasi bora, kuwa makini katika kufanya kazi yako iwe ya kiwango na iwe sahihi, ufanye kwa mujibu wa utaratibu utakiwao. Watakaofanya hivyo waelewe wamefaulu na wana nafasi nzuri mbele ya Mola wao. Hiyo ndo kazi aliyopewa Mtume, awaonye wanaoharibu ili watahadhari, wajirekebishe, wasimalizikiwe vibaya, na awabashirie wanaofanya vyema waongeze juhudi na waboreshe utendaji wao ili wapate nafasi bora zaidi. Qala alkafiruna, makafiri walipofikishiwa ujumbe huu wakasema, inna hadha la sahirun mubinun, huyu jamaa mchawi, uchawi wake uko wazi wazi. Hasa uchawi unahusianaje na ujumbe huu? Lakini inna hadha la sahirun mubinun, huyu jamaa ni mchawi wa wazi. Ai, maana yake wa ma waduhi sidqi rasuli sallallahu alayhi wasallam, pamoja na uwazi wa hoja na dalili za ukweli wa huyu mtume aliyetumwa kwao, wa ijazi alqur'ani, na pamoja na miujiza ya Qur'ani. Qala almushrikuna, washirikina walisema, hawakufahamu manake makusudio, wakasema washirikina, inna Muhammadan la sahirun dhahiru sihri, wallahi Muhammad ni mchawi, tena uchawi wake uko wazi wazi, hauhitaji research, huyu mchawi wa wazi. Mubtilun fima yadaihi, anayoyadai yote ni uongo, ni batil, hajasema kweli. Qala al-Baidawi, mwanawachuoni mmoja Baidawi kasema, wa fihi i'tirafun bi annahum sadafu min ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam. Katika statement hii iliyomo kwenye aya tunataarifiwa kwamba huyu mjumbe alifanya alichotumwa, kaufikisha ujumbe kwa watu wake, lakini tunataarifiwa hao watu wake walimpinga, hawakumkubali. Wanasema Waingereza, if you wanna kill a dog just give him bad name. Ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Sasa inawezekana wamemuelewa au kweli hawakumuelewa, lakini ili wajiridhishe huyu hakubaliwi, lazima wamchafue, wamwite majina mabaya yanayochukiza kwa watu, ili watu wasimuamini. Sisi hatumkubali na hatutokubali kutengeneza mazingira watu wengine wamkubali. Wakafanya kampeni ili Muhammad akataliwe.
Tunataarifiwa hivi, umuran khariqan lilada, khariqatan lilada, waliokiita uchawi ni huyu mtume kufanya mambo yaliyo tofauti na ada ya kimaumbile, miujiza. Akifanya miujiza kwa wao wanasema huu ni uchawi, akiongea wanasema huyu anaongea uongo. Alimradi hawakukosa la kumchafua. Mu'jizatun iyahum anil ma'arid anil muarada, wao wakipewa muujiza wakashindwa kuukataa, basi huwa kitegemezi chao ni kusema huu ni uchawi. Wa huwa i'tirafun min haythu la yash'urun bi anna ma jaa bihi kharijun an tariqi albashar. Tunachotaarifiwa sisi ni kwamba hawakutaka wale watu wao kufahamu lengo la ule muujiza, kwamba Allah akimpa mtume wake muujiza inategemewa iwe ni kisaidizi cha watu kumfahamu huyu kweli mtume wa Mungu, maana alilolifanya hakuna binadamu anaweza kulifanya, limefanyika kwa uwezo wa Mungu, kwa hiyo kweli katumwa na Mungu. Wao wataita ni mchawi. Firauni kaonyeshwa miujiza miwili mikubwa ya Musa, fimbo kugeuka nyoka na mkono kutiwa kwapani au mfukoni ukatoka unang'ara kama mwezi, hauungui moto, unang'ara. Na akitaka kuuzima kuurejesha anatia tena, akiutoa huko wa kawaida. Ni vitu ambavyo hakuna mchawi yoyote anaweza kufanya, vimefanyika kwa uwezo wa Mungu, lakini bado kasema huu ni uchawi na wachawi kama hawa na sie tunao. Akagharimika sana, akaagizia wachawi, akawaambia, na wale wachawi wakamwambia, ina maana tukishinda kuna chochote tutapata? Akaambia sio chochote tu, chochote kipo hata kama hamkuomba, lakini jengine nitawaundia wizara, hasa kwenye serikali yangu, wizara ya wachawi, mtakuwa karibu na mimi. Pia wakashindwa. Wachawi walipoona wameshindwa, walijua huu si uchawi, tulichokiona ni uwezo wa Mungu mwenyewe. Wakaporomoka kusujudi. Firauni akawaambia, kumbe huyu ndo bosi wenu, mmekuja hapa kunifanyia shere tu. Watu kawatafuta mwenyewe, Musa hajaonana nao, lakini aambia kumbe inna hadha lakabirukum alladhi allamakum sihra. Ile ni kuwazuga waliopo hadhira, hakutaka waamini kama wale kilichotokea ni uwezo wa Mungu. Akawaaminisha watu, kumbe Musa hawa wote wanafunzi wake. Sasa nimewaita hapa, wanataka kunifanyia mie dharau, ngoja niwaonyeshe. Kwa hiyo ndo watu wanavyofanya, wakionyeshwa muujiza wataita uchawi, wakishindwa kwa hoja watasema jamaa muongo. Hasa kweli iko wapi? Wao hawanayo hata hiyo kweli. Aya ifuatayo Allah akasema inna rabbakumullahu, akajitambulisha kama nyinyi mna masanamu yenu ndo miungu, hiyo hayo masanamu hayawezi kuwa ni miungu. Inna rabbakumullahu, hakika ya Mola wenu, mfadhili wenu, mlezi wenu ni Allah. Kawahudumia tangu matumboni kwa mama zenu, moyo unapiga, damu inaenda, mnakula, mnakunywa, mnaenda haja, mnavuta pumzi, na mmetoka duniani wazima, mko hai. Allah anawahudumia, hayo mambo yanakwenda kama kawaida. Moyo unapiga, unavuta pumzi, unakula chakula, unaenda haja, unakunywa maji. Hayo hufanyi mwenyewe. Yaani wewe hata ukilala pumzi unavuta, wala huzicontrol wewe, na zikizibwa hizo wewe huna maisha. Allah anakuhudumia alafu unasema humtambui. Inna rabbakumullahu, Mola wenu nyinyi, mlezi wenu ni Allah. Alladhi, Allah ndiye ambaye khalaqa samawati wal arda, kaumba mbingu na vyote vilivyoko mbinguni, kaumba Allah. Kaiumba na hii ardhi na vyote vilivyopo juu ya ardhi, mkiwemo na nyinyi, kaumba Allah. Kwa nini hamuelewi? Mnatafuta masanamu, mnachonga au mnayanunua, mseme ndo miungu? Inakuja kujaje?
In takfuru, kama mtakufuru, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi, hakutegemeeni nyinyi. Hata mkikufuru hamumpunguzii kitu, wala hamtomuangusha kwenye ufalme wake. Walakin, lakini kilichopo, la yarda liibadihi alkufra, Allah haridhii, hayuko radhi kiumbe kaumba mwenyewe anamhudumia alafu amkufuru. Hili ndo hayuko radhi nalo, hili ndo mnalogombana nalo. Sio kwamba ukimkufuru yeye anaathirika hivyo, haathiriki. Ghaniyun ankum walakin la yarda liibadihi alkufra, lakini Allah haridhii waja wake kaumba mwenyewe anawahudumia, halafu wawe wapinzani wake, wawe wanamkufuru. Hili hayuko radhi, na kuonyesha kuwa hayuko radhi atamwadhibu anayefanya hivi. Wa in tashkuru, lakini mkimshukuru, yardahu lakum, hili ndo analoridhika kwenu. Maana yake mumshukuru na msimkufuru. Sasa hapa kajitambulisha, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Mola wenu anayestahiki kuabudiwa nanyi ni Allah ambaye ndiye aliyeumba mbingu na aliyeumba ardhi na vilivyomo mbinguni na ardhini. Fi sittati ayami, amefanya kazi ya kuumba kwa kipindi kinachokadiriwa kiasi siku sita, siku zenu hizo sita. Yani inna rabbakum wa malika amrikum, hakika ya Mola wenu na anayemiliki maisha yenu, alladhi yambaghi an tufarriduhu bil ibada, Mola ambaye nyinyi inawapasa mumwabudu peke yake, mumpwekeshe yeye katika ibada. Huwa alladhi khalaqa alkainati fi miqdari sittati ayyam, ni yule aliyeumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake kwa siku zinazokadiriwa sita kwa mujibu wa siku zenu. Min ayami dunia, katika siku za dunia. Wakati huo anaumba, hapakuwa na usiku na mchana huu tunaopimia sisi siku, lakini anatufahamisha duration aliyotumia kutengeneza hayo ni kiasi cha siku zenu sita. Kapanga mambo kwa uangalifu, akayafanya vizuri. Na tunaambiwa kwamba innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah akitaka kufanya jambo lake hahitaji time refu au malighafi au wataalamu au watengenezewe michoro, lakini kututajia kipindi cha siku sita, anatufundisha sisi namna ya kufanya kazi zetu kwa itqani, tufanye taratibu kwa utulivu, ili unachokifanya ujiridhishe kiko sawa. Unaweza ukaandika message, lakini lazima kwanza uipitie, mara unakuwa na printing error, sio kwa wewe kiumbe, lakini Allah hafanyi error, anatufundisha sisi utaratibu mzuri wa kufanya mambo yetu ili yawe sahihi. Na Allah anapenda mja wake akifanya jambo alifanye kwa umakini, kwa ufanisi. Kwa muda wa siku kama sita hivi kafanya kazi hiyo ya kuiumba dunia, mbinguni na ardhini na vilivyomo. Walau shaa, kama angetaka Allah, la khalaqahunna fi lamhatin, angeliviumba kiasi cha muda wa kupepesa jicho tu, vyote vingekuwa vimekaa sawa. Walakinahu, lakini ye Allah arada taalima alibadi, alikusudia kututajia kipindi cha siku sita kutuelimisha sisi waja wake ataani, umakini wakati wa kufanya kazi zetu. Fanya cheki, kagua, pima, alafu jiridhishe niko sawa, alafu fanya vitu vyako viwe vya kiwango cha juu cha ufanisi. Yuridu, anakusudia Allah, au arada, ametaka, taalima alibadi, kuwaelimisha waja, ataani watathabuti fil umuri, umakini na uhakika katika kufanya mambo yetu. Thumma stawa ala al-arshi, baada ya kuumba mbingu na ardhi akastawi katika arshi yake kiutawala. Istiwaan yaliqu bijalalihi min ghairi takyifin, istiwa inayofanana naye kwa utukufu wake, Hatupaswi kujiuliza alikaaje kwenye kiti chake cha enzi, alipokaa alielekea wapi, alikaa mkao gani. Ukienda huko utapotea, maana inabidi utengeneze takyifu, kitu ambacho hakimkiniki, kwa sababu Allah anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, yeye hafanani na chochote katika alivyoviumba. Hamuwezi nyinyi mkamkadiria yukoje. Mmenifahamu vizuri? Kwa hiyo kasema tustawa ala al-arshi, kakaa kamakinika katika arshi yake kiutawala, kuyamiliki, kuyaendesha, kuyasimamia mambo aliyoyapanga. Min ghairi takyifin wala tashbihin, hatutakiwi kutafuta namna gani alikaa wala kumfananisha, kwani yeye yukoje, hatutakiwi kwenda huko. Wala ta'tilin, wala tusimdharau, kumdhalilisha, kumdogosha, tukamtengenezea shepu labda na uzito na vitu vingine. Wewe tosheka yupo na utamjua yupo kwa yale aliyoyafanya, ukiwemo na wewe mwenyewe. Qala Ibn Kathiri, na amesema Ibn Kathiri, nasluku fi hadha almaqami, tunapita kwenye nafasi hii, kwenye aya kama hizi zinazozungumzia mambo makubwa kama haya. Nasluku, tunapita madhhab salafi salih, mapito waliopita wale watu wema waliotangulia. Aya zipo zamani, kazisoma Mtume na walikuwako masahaba wake, wao hawakudadisi yukoje, alikaa vipi. Tunapita vile vile. Haya mambo mengine unatakiwa uamini tu. Wa huwa, na mapito waliopita salaf, imraruha kama jaat, elewa kama maelezo yalivyokuja, yapitishe hivyo hivyo kwenye ufahamu wako. Min ghairi tashbihin wala ta'tili, usifananishe picha hapo ukatengeneza mchongo halafu ukazaa mambo mengi kwenye mambo kama haya. Ni hatari kumdhania Allah visivyo. Masahaba walisomewa hizi aya wakazielewa, lakini hawakutakiwa kudadisi zaidi ya hapo. Kafanya kwa muda wa siku sita, kafanya kwa muda wa siku sita, alafu akastawi kwenye arshi, akastawi kwenye arshi. Kwisha habari, ukomo wako ni hapo, huwezi kuyajua zaidi ya hapo mambo yanayomhusu mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Walmutabadiru ila adhhani almushabbihin, hatutakiwi kuyatia maanani yale ambayo huwa yanakuja kwenye akili za wale wafananishaji. Maana wako watu wanamfananisha Allah. Kakaa kwenye kiti, siku ya Kiyama atakuja nacho, atakaa kwenye kiti chake, kavaa viatu vya dhahabu, kafanya hivi, kafanya. Wewe ukenda huko unaangamia tu, huna dalili wala hoja ya kuthibitisha hayo. Elewa hapo hapo tu ulipoelewesha. Kafanya kwa muda wa siku sita, alafu akastawi kiutawala kwenye enzi yake. Mambo ya kufananisha fananisha, manfiyun anillahi, haya hayakubaliani na Allah. Usimfananishe, usimshepu, usimkadirie alivyo, yuko hivi yuko hivi, hilo halitakiwi. Fa inna Allah la yushabbihuhu shay'un min khalqihi, Allah dhati yake alivyo hashabihiani na chochote katika alivyoviumba, kama alivyosema laisa kamithlihi shay'un, hakuna chochote katika alivyoviumba kinacho mfano wake yeye. Faman athbata Allah ta'ala ma waradat bihi al-ayatu as-sariha wal akhbaru sahiha ala alwajhi alladhi yaliqu bijalalihi, anayemthibitisha Allah mtukufu kwa kupitia yale yaliyopokelewa yaliyokuja kwenye aya za wazi kama yanavyoelezwa hapa, wal akhbaru sahiha, na habari sahihi kama zilivyo kwenye Qur'ani au zilivyozungumzwa na sunna kwa kupitia Mtume, ala alwajhi alladhi yaliqu bijalali llahi, huwa yanazungumzwa kwa namna ambayo inafanana na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Faqad salaka sabila alhuda, anayefanya hivyo huwa kapita njia ya uongofu, kaongoka. Elezea kile kilichoelezwa, usitie sherehe, usifananishe. Wewe utakuwa umepatia, umepita njia ya sawa. Ukifanya tofauti unajiharibia. Waqala Abu Suudi, akasema Abu Suudi, istawa ala al-arshi ala alwajhi alladhi anahu, Allah kastawi kwenye arshi yake hiyo tukufu kwa namna ambayo anakusudia mwenyewe, si hatuijui. Wewe usitie sherehe, kastawi vipi kwenye kiti chake? Utakosea. Elezea kama vile ilivyoelezewa iwe basi, mengine yaache kama yalivyo, hayakuhusu. Wa huwa sifatun lahu subhanahu bila kaifin, Allah kustawi kwenye kiti chake cha enzi ndiyo sifa yake, lakini hutakiwi ufanye takiifu. Kakaaje? Kaelekea wapi? Kaskazi yake yeye iko wapi? Hiyo kaskazi iko kwenye hii ardhi yetu tu, pahala paduchu, tukaekewa kaskazi, kusini, mashariki na magharibi. Huko kwingine wala huwezi ukapata hivyo vitu dimension. Kwa hiyo wewe elewa kile kilichoelezwa, stop, usiendelee tena mbele. Ukiendelea mbele utakuja kuingia mahala ambamo hamukuhusu, utakuja kuchupa mipaka. Munazzahan ani tamakuni wal istiqrari, Allah ametakasika na kuwa yeye hukaa mahala pamoja, kwa hala kwengine akawa hayupo. Huwezi kumfananishia kwamba akitaka mambo ya Afrika shote yasafiri aje Afrika. Je, akija Afrika Ulaya huwa hayupo? Je, akija ardhini mbinguni wanamkosa? Ukijiuliza masuala kama hayo, huko utaenda mchomo, utakosea. Usimfanyie Allah takiifu. Elewa kama alivyoeleza mwenyewe, alafu yaache hayo mambo. Fanya vinavyokuhusu, unavyovifahamu, vilivyo ndani ya mazingira ya akili yako. Wa hadha bayanun lijalalati mulkihi wa sultanihi. Aya kama hizi zinatubainishia utukufu wa ufalme wake na nguvu yake ya kiutawala. Yeye ndo aliyetawala, anayamiliki maeneo yote ya ulimwengu aliyoyaumba, tunayoyajua sisi na tusiyoyajua. Hakosei, hasahau, hapitwi na jambo katika mahala popote kwenye ulimwengu wake. Na hiyo ndo sifa yake ya milele, sio kwamba kuna siku huwa anachoka mambo mengine yakatoka kwenye kumbukumbu au yakifanyika akawa hana habari nayo. Anajua kila kitu, haghafiliki, hasinzii, hakosei, hapendelei, yeye yuko hivyo. Elewa kama anavyojielewesha mwenyewe basi. Baada bayani adhamati shanihi, baada ya kuubainisha ukubwa wa dhati yake, mambo yake, elewa hivyo hivyo alivyojielezea mwenyewe. Kastawi kwenye arshi, yudabbiru al-amra, anapanga mambo yake ya kuuendesha ulimwengu wake. Yudabbiru al-amra, tadbiri ni kupanga. Hata nchi huwa zina wizara ya mipango. Kwa hiyo Allah naye hupanga mambo yake ya mbinguni na ardhini, ya sasa hivi duniani na ya kesho akhera, na kwa muda wote ambao utakuwa hauna mwisho, mambo yake kesha yapanga yako sawa. Kwa hiyo yanayojiri sasa hivi yanajiri kwa ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yudabbiru amra alkhalaiqi, Allah huko alikostawi kwenye arshi yake anayapanga mambo ya ulimwengu na viumbe wake. Ala ma taktadhihi alhikmati walmaslaha, hupanga kwa namna ambayo hikma yake ndiyo inavyotaka na maslaha kwa ajili ya viumbe wake. Haya mambo hayaendi bure tu kwa bahati nasibu, anayapanga na anasimamia Allah mipango yake. Nyinyi tu mnampangulia kwa kwenda tofauti na anavyotaka, lakini hamtomdhuru wala hamumwangushii ufalme wake. Mkifanya makosa, taathira ya makosa yenu inarudi kwenu wenyewe. Yeye bado atabaki yuko firm kwenye ufalme wake. Qala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, la yushghiluhu fi tadbiri khalqihi ahadun, hakuna yoyote anayefanya intervention Hakuna mtu anaye intervene kwenye mipango ya Allah anayopanga kwa ajili ya viumbe wake. Mipango ya watu huingiliwa kati. Watu wa nchi ndogo kama zetu wanaweza wakapanga lao likapanguliwa na nchi kubwa, mpango ukafeli. Lakini hakuna yoyote kwenye ulimwengu huu, mbinguni wala ardhini, anayeweza kuingilia kati mipango ya Allah akamfelisha asifikie kwenye makusudio yake. Ndo maana yake kakaa kwenye kiti chake cha enzi, anapanga mambo yake, na hakuna mtu anayeingilia mipango ya Allah akamfelisha au akamharibia. Ma min shafi'in illa min ba'di idhni, hiyo siku ambayo viumbe watakutana na muumba wao, hakuna yoyote mwenye uwezo wa kumwombea mwingine labda kwa idhini ya Allah. Hao watakaoambiwa waombee wenzako, Allah anasema lazima awaruhusu. Hakuna atakayejitokeza kifua mbele akasema Allah, huyu umemhukumu adhabu, huyu hastahiki adhabu kwa sababu kazi alizofanya alipatia, alifanya kwa mujibu wa taratibu sahihi, tena alikuwa muadilifu, msamehe. Hakuna. Yeye ndo atakayemiliki siku ya malipo, na watu wote au viumbe wote watakuwa chini ya amri yake. Haongei mtu labda amuulize swali au ampe amri ya kufanya ambalo atatakiwa afanye. Allah ndiye mwenye kila kitu, kumiliki kila kitu kwenye siku ya marejeo. Yani la yashfa'u indahu shafi'un yawma alqiyama, hakuna muombeaji yoyote atakayekwenda kumuombea mwingine siku ya kiyama mbele ya Allah, illa ba'da an ya'dhana lahu fi shafaatihi, isipokuwa Allah amruhusu, wewe ombea watu wako, wewe sema kitu fulani, wewe toa ushahidi wa kitu fulani. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Watu watasimama kimya, hakuna atakayeongea ila yule atakayeruhusiwa na Rahmani. Na atakayeruhusiwa na Rahmani atakapoongea anatakiwa anyooshe maelezo, aseme kweli, aseme kilicho sawa, sio ubuni uongo kwa ajili ya kumtetea unayempenda. Haiwezekani, kwa sababu Allah pamoja na kuwa kuna watu watakaoambiwa waseme, pamoja na kuambiwa leteni kumbukumbu zake za ushahidi, na Allah mwenyewe ni shahidi juu ya kila kitu na hasahau. Wa fi hadha, katika kauli hii kwenye aya hii, raddun ala almushrikin, hapa kuna majibu kwa washirikina, wanajibiwa washirikina fi zamihim, kwenye madai yao, anna al-asnama tashfa'u lahum, masanamu yao yatakwenda kuwaombea siku hiyo. Wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, wanaabudia badala ya Allah madude ambayo hayawadhuru wakiacha kuyaabudia, wala hayawanufaishi kwa kuyaabudia sana. Ukiwauliza, wayakuluna haulai shufaauna inda Allah, wanasema hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah. Kwenye sura hii hii huko mbele tutakuta hiyo aya. Sasa wanaosema miungu yao wanayoiabudia hapa itakwenda kuwaombea kwa Allah, Allah anawaambia hakuna atakayeombea siku hiyo, labda aidhinishe mwenyewe. Na Allah atakapoidhinisha haliidhinishi sanamu ombea watu wako, si kweli. Dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu, huyu aliyejinadi hapa ndiye Allah Mola wenu, muabudieni yeye, msiabudie viumbe. Ukimwabudu Yesu umekosea. Yesu mwenyewe kiumbe. Wewe unasema ndo Mungu mkuu na mwokozi wetu, una ushahidi, utakwenda kulithibitisha hilo? Sanamu ndo kabisa kitu kilichotengenezwa na binadamu. Kwa hiyo kuna wanaoabudia majini, kuna wanaoabudia binadamu wenzao, kuna wanaoabudia vitu vya kutengeneza. Vyote hivi Allah anasema havina nafasi siku hiyo. Mwenye nafasi ni yeye peke yake, kama alivyojinadi hapo, dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu, huyo ndiye Allah Mola wenu nyote, muabudieni yeye. Ni yeye peke yake ndo anastahiki kuabudiwa. Dhalikumul azimu shani, huyo mwenye jambo kubwa, hadhi kubwa kama hiyo, Allah huwa rabbukum wa khaliqukum Huyo ndiyo Mola wenu mlezi anayewahudumia na ndiye muumba wenu aliyewaumba. La rabbun siwahu, hapana mola mwingine zaidi yake, ni Allah peke yake mmoja. Fawahiduhu bil ibada, basi mpwekesheni peke yake katika kumwabudu, muabudieni yeye tu. Afala tadhakkarun, hivi hamna akili? Mkifahamishwa vyote hivi hamfahamu? Aya imemalizia. Afala tattaidhuna, hivi hamuaidhiki? Wataatabiruna, mkazingatia kwenye akili zenu. Taalamuna annahu almutafarridu bilkhalqi, munajua kwamba aliyeumba ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma taabuduna maahu ghairahu, inakuwaje halafu tena muabudie pamoja naye vitu vingine? Allah mseme mnamtambua mkubwa, lakini lazima na hivi tuviabudu vitusogezee ibada zetu kwa Allah. Wapi mmepata hiyo? Munajua kwamba Allah peke yake ndo aliyeumba, halafu mnaabudia vitu vingine pamoja na yeye. Hamtumii akili. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo. Aya ifuatayo tutakuja kusoma kwenye darsa yetu ijayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Allah anajua maana na tafsiri ya herufi hizo. Tilka ayatul kitabil hakim, hizi ni aya za kitabu kilichopangika vizuri, kilichowekwa kwa kitaalamu. Akana linasi ajaba, hivi inakuwa ni ajabu kwa watu eh? Watu wanashangaa sana eh? Ana auhaina ila rajulin minhum, sisi kuleta maelezo yetu wahai wetu kwa mtu mmoja miongoni mwao. Wanalishangaa hilo. Tumemchagua mtu mmoja miongoni mwao tukampa ujumbe wetu aufikishe kwao. An andhiri nasa, tumemwambia huyo mtu mmoja waonye watu, binadamu wenzio, wakiendelea na mwendo huu wanaoenda nao wana matokeo mabaya watakaporudi. Wabashiri alladhina amanu, na wabashirie wale watakaoamini ujumbe utakaowapelekea, waambie kuamini kwao kuna faida. Anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, wamepeleka kitu cha hadhi kubwa na wamejitengenezea matokeo bora kabisa mbele ya Mola wao. Qala alkafiruna, ujumbe huu huyu mjumbe kaufikisha kwa watu, lakini waliokufuru wamesema baada ya kufikishiwa ujumbe, inna hadha la sahirun mubin, huyu wallahi ni mchawi wa wazi. Inna hadha la sahirun mubin, wallahi huyu ni mchawi wa wazi. Kafikisha ujumbe kaitwa mchawi. Inna rabbakumullahu, hakika ya Mola wenu ni Allah, alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami, ambaye kaumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini kwa muda unaokadiriwa siku 6 kwa mujibu wa siku zenu hizi. Kafanya hiyo kazi Allah. Thumma stawa ala al-arshi yudabbiru al-amra, halafu akastawi kakaa kiutawala kwenye arshi yake, anapangilia mambo ya uendeshaji wa ulimwengu huu. Ma min shafi'in illa min ba'di idhni, siku ya kurudi kwake hatopatikana muombezi ila baada ya idhini yake Allah. Yule atakayemruhusu ndiye atakayefanya aliloruhusiwa bila ya kutia chumvi au kufanya vinginevyo. Dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu, huyo anayeyafanya haya ndiyo Allah Mola wenu nyote, kwa hiyo nyote muabudieni yeye. Afala tadhakkarun, hivi hamna akili? Haya mnayoambiwa hamwezi kuyazingatia kwenye akili zenu? Mumeumbwa vyema alafu mnajitia hamnazo. Tunaishia hapo kwenye aya ya 3 kwa leo. Tutakuja kuondokea kwenye aya ya 4 kwenye darsa ijayo, idha hayana arrahman. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.